Baada ya kupokea taarifa ya masikitiko ya kuondokewa na aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, Ayo TV iko mtaani muda huu na hapa iko maeneo ya Sinza Afrika Sana, inazungumza na baadhi ya wananchi.
Twa Muhammad Nurdin Ngwai. Mimi mfanya biashara wa chips hapa, sawa. Ila nimesikitika na kifo cha ndugu yetu huyu mheshimiwa, mtu mkubwa. Alikuwa amefanya mambo makubwa sana. Lakini sina mengi ya kuongea zaidi ya masikitiko. Nasikitika sana kwa sababu mbele yake nyuma yetu sisi wote tutaenda njia moja hiyo hiyo. Lakini ndio hivyo.
Kaka na yeye.
Mimi bwana naitwa Gerard Haruna. Kiukweli msiba kama huu hakika nimesikitika sana. Kama mimi Mtanzania kiukweli nimesikitika sana kwa sababu ni kiongozi ambaye amebadilisha Tanzania. Amefanya mambo makubwa sana. Yaani kiukweli bila yeye sikujua yani Tanzania singe, yani hatukujua Tanzania ingekuwa katika hali gani. Yaani kwa msiba huu kidogo nimesikitika sana. Hivyo tunamuombea huko alipo, Mungu amlaze mahali pema peponi.
Kwa jina la hapa ofisini kwetu Sinza Afrika Sana, maeneo ya Kingdom, ni mfanyakazi wa Kingdom, nafahamika kwa jina la meneja Kindoki. Na pia vile vile mimi ni mkazi wa Kibaha maili moja. Na maili moja nafahamika jina la Mapoi ama Chaijaba. Na pia tumepata habari ya huzuni sana baada ya makamu wa rais Mama Samia Suluhu kutangaza taarifa ya msiba wa baba ya President Magufuli. Kweli taarifa hii imetukuta ya huzuni sana, na tunahuzunika kwa sababu ni kiongozi wetu ambaye ametuongoza vizuri kwa miaka yote. Alituongoza, katuongoza vizuri sana.
Ilikuwa haina taa, haina taa, haina barabara. Hii Sinza ilikuwa haina taa, haina barabara kama tunavyoiona. Kwa kweli kiongozi wetu amefanya mambo makubwa sana. Mpaka uchochoroni ameweka lami, amefanyaje? Yani kiukweli mimi nahuzunika sana. Tena mpaka sasa hivi siamini, yani siamini kwa katika moyo wangu. Leo inaniuma sana. Leo inaniuma.
Na
Sitapata kiongozi kama huyu, shujaa kama huyu hapa. Sitapata kiongozi kama huyu shujaa kama huyu hapa Magu. Yani.
kama unavyofahamu taarifa ya msiba hamna mtu anayemfurahisha.
Sema
Msiba wowote ule ukikukuta lazima utakuwa na majonzi, kwa sababu kama msiba huu wa Mwalimu hayati Magufuli, tunamshukuru Mungu kwa uhuru aliotufanyia, kwa maendeleo aliyotuletea. Mungu kampenda zaidi, tumempenda ila Mungu kampenda zaidi. Haina jinsi zaidi ya kuwa na huzuni, lakini tunasema Mungu amlaze mahali pema peponi, amina, akapumzike salama huko mahali alipo. Kwa mema aliyotufanyia tunamkumbuka, kwa sababu Mungu ndiye amempenda zaidi, na tunahuzunika kwa Tanzania wote kwa kupata tatizo la msiba kama hili. Hususa tunakumbuka mema aliyofanya, yote ni mazuri aliyofanya, katuletea maendeleo ya kutosha, japokuwa
katuletea flyover
tatizo ya maradhi ya corona kama unavyofahamu alikuwepo na yapo, lakini nchi mbalimbali alifunga mipaka, lakini aliweza kuonyesha kifua mbele na kusema mimi nchi yangu sifungi mpaka, simfungi mtu ndani, jitafutieni riziki zipatikane, corona Mungu atasaidia, itatoweka. Na kweli tupo wananchi wake, tulikuwa tunafuata riziki zetu kama hivi, maisha yanaendelea, lakini kifo chake yeye kweli kimetuhuzunisha kwa Tanzania mzima.
Naam, hapa ni Sinza Afrika Sana na hao uliowasikia ni baadhi ya wafanyabiashara ambao wanafanya shughuli zao hapa hasa mida hii ya usiku, wakimwelezea aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Naam, kaka, wewe unaitwa nani?
Bwana, kwa jina mimi naitwa Hassani Ramadhani. Natokea Tanga, nimekuja Dar kujitafutia riziki. Msiba wa Mr. President, kusema ukweli, kila mtu umemgusa kwa hali ya juu sana, kwa sababu kila ni kiongozi ambaye tumeshaanza kumpenda, yani tumeshaanza kumpenda ile mpaka tumeshasahau mambo yote ambayo ya nyuma tulikuwa tunafanyiwa na viongozi wengine ambao wameshapita. Cha msingi tu hatuna cha kuongea sana zaidi ya kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Tunaomba kiongozi ambaye atajitokeza mbele yake, tunaomba aweze kuiga mfano wa Magufuli jinsi alivyokuwa anafanya kazi kwa upendo aliokuwa nao hivyo.
sana, tulikuwa tunaishi kwa uhuru.
Nazo unaitwa nani?
Mimi naitwa Brighton. Nakaa Mikocheni lakini nyumbani nakotokea kabisa ni mkoa wa Kagera, Bukoba Kagera.
Unalizungumzia.
Huyu jinsi ya kumuelezea ni kwamba cha kwanza na mengi mazuri ambayo ametufanyia Watanzania. Cha kujivunia ni kwamba ni mtu ambaye amejitoa kama alivyokuwa akiongea kwenye mihadhara mbalimbali ambayo alikuwa akiongea, ni kwamba ni mtu ambaye alijitoa kwa ajili yetu wa Tanzania, na kitu ambacho amekifanya kwa Tanzania ndio tumekiona, kiasi kwamba tulikuwa tunaona maflyover kwenye manchi ya watu, unatamani na mimi siku moja nipae sehemu fulani. Amepanua vitu vingi sana kwa kutumia ni pesa zetu sawa, lakini ameziendesha vizuri kuendesha miradi pia Tanzania, wale ambao wana hali ya chini kidogo na wenyewe kwanza kuheshimika. Umeona, kutufanya tunakuwa huru kila sehemu ambapo unaweza kaenda kusema mimi natokea Tanzania, mtu anajua kweli huyu anatokea Tanzania. Kwa hiyo ameacha alama kubwa sana kiasi kwamba hata kwa watoto wanakuwa sasa hivi mtu rais wako ndiye anajua ni Magufuli. Umeelewa? Kwa hiyo ameacha alama kubwa sana. Bado ameacha miradi mingine inaendelea mikubwa tu. Ni mtu wa kumwombea Mungu amlaze mahali pema peponi. Tulikuwa tukimpenda lakini kampenda zaidi. Kazi ya Mola haina makosa. Kwa hiyo ni kumwombea tu heri, Mungu ampunguzie adhabu ya kaburi, mengine hivyo. Yeah.
Mama, shikamoo.
Marahaba, habari ya leo?
Nzuri tu, pole na msiba.
Asante. Nimesikitika sana msiba wa rais kwa kweli. Nimetoka kulia hapa na machozi yananilengalenga. Rais wa wanyonge, alikuwa anamjali kila mmoja. Kwa kweli tumesikitika sana kifo chake.
Sawa, wewe ni mfanyabiashara usiku na
Mimi nafanya biashara zangu za socks.
unatembeza. Okay. Na utamkumbuka kwa lipi labda rais?
Nitamkumbuka kwa mengi, ni mengi mno ambayo nitamkumbuka rais. Kwanza kwa kuruhusu tu sisi wafanya biashara wadogo wadogo kwamba tufanye popote pale, aituruhusu tuwe huru tufanye biashara. Kwa kweli hili nitamkumbuka sana. La pili pia aliruhusu watoto wetu wa shule wasome bure. 20,000 tu ada tunalipa na wakati mwingine hatulipi. Kwa kweli tunaomba Mungu hata atakayesimamia hapo aendeleze kwa kweli yale aliyokuwa anayafanya rais, na tunamuombea Mungu amlaze, amweke mahali pema. Kwa kweli tunasikitika sana.
Pole sana.
Asante sana.
Asante.